Busia inalilia haki baada ya mpendwa wao mama mjamzito kufariki katika hali tatanishi na mwanawe alipokuwa ameenda kujifungua katika hospitali ya Lung'anyiro, eneo bunge la Matungu, Kakamega. Na kama Violet Ouma anavyoarifu ni kwamba familia inadai kuwa mpendwa wao alifariki baada ya kukosa ambulensi ya kumpeleka katika hospitali ya rufaa ya Kakamega.
Hali ya huzuni na majonzi imetanda nyumbani kwa Eunice Anyango, mama mwenye umri wa miaka 30. Nyuso za kusononeka zikitukaribisha hapa. Kwao hawakutarajia kuwa furaha yao ya kutarajia mwana wa Eunice alipoenda kujifungua katika hospitali ya Lung'anyiro ingegeuka kuwa karaha.
Vile niling'ang'ana kutafuta gari, alikuwa amebleed. Daktari hakuniambia ati hii imeshindikana, nipeleke hospitali nyingine. Wakaendelea kunikalisha tu ati tulia, mgonjwa wako ako sawa, tutaenda naye polepole, atakuwa sawa.
Kulingana na mmewe Abel Nyongesa, mkewe na mwanawe walifariki baada ya kukosa huduma za ambulansi ya kuwapeleka katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Nyongesa anasema kuwa wauguzi katika hospitali ya Lung'anyiro walimwambia amkimbize mkewe katika hospitali ya rufaa ya Kakamega baada ya kukumbwa na matatizo alipokuwa akijifungua, licha ya kufahamu kuwa hakuna huduma za ambulansi kwenye kaunti.
Kurudi tena huko kwa hospitali nikapata marehemu ameshaaga. Sasa hospitali hiyo inakuwa inatusaidia au inakaa hapo kama mchoro?
Tuko na uhakika kwamba ambulance ingekuwa ama tungepata hata pikipiki, wacha ambulance, hata pikipiki tungepata, mgonjwa wetu angesaidika.
Wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Kakamega, Donald Okumu wa Koyonzo na Frederick Watitwa wa Mayoni, wamekashifu kisa hicho wakiitaka serikali ya kaunti chini ya Gavana Fernandes Barasa kuwajibika.
Tuliweza kupitisha bajeti mwaka uliopita. Leo hii tunazungumza, tunafunga mwaka. Hospitali zimepata pesa mara mbili peke yake. Hizi fedha zimeenda wapi? Wafanyikazi wa kaunti wameweza kutoa pesa zao mfukoni kwenda kununulia mama maji, kumweka maji, wameenda kununua gloves nje. Hizi hospitali hazina madawa.
Casuals ambao wanafanya kazi katika hospitali hawajalipwa. Hii ni mwezi ya 10, wamewithdraw services zao.
Akiwahutubia waumini wa kanisa la Katoliki la Bulimbo hiyo jana, Gavana Barasa amekiri kuwa huduma za ambulansi zilikuwa zimetatizika kutokana na deni kubwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu.
Na zile ambulance services zetu ambazo tulikuwa na shida kidogo pale nyuma, tulikuwa na deni kubwa ambalo lilikuwa la serikali iliyopita, na hivi sasa tumelipa hilo deni.
Kisa cha wanawake kama Eunice Anyango kufariki mikononi mwa wahudumu wa afya sio cha kwanza kuwahi kufanyika nchini, huku wahudumu wa afya wakilaumiwa kwa utepetevu. Wakazi sasa wanatishia kufanya maandamano iwapo huduma za ambulansi hazitarejeshwa katika hospitali za umma. Violet Auma, TV47, Kakamega.
Asante sana Violet Auma. Kwa sasa tunafululiza hadi